Jeshi la Polisi mkoa wa Mwanza unawashikilia watu wanne ambapo ni wanawake wawili na wanaume wawili kufuatia tukio la mauaji ya dereva taxi. Tukio hili lilitokea tarehe 26 mwezi wa kwanza mwaka huu wa 2022 majira ya saa 4:15 za usiku huko katika kijiji cha Kasungumile wilaya ya Sengerema hapa jijini Mwanza. Mnamo tarehe 26 mwezi huu wa kwanza mwaka 2022 majira ya saa 1:30 usiku, dereva taxi aliyofahamika kwa jina la Respicius Anastas mwenye umri wa miaka 55 mkazi wa Isamilo hapa jijini Mwanza alikodishwa na abiria wawili, ambapo abiria wa kwanza alikuwa Sylvester Revatus mwenye umri wa miaka 30 mkazi wa Katunguru Sengerema, lakini vile vile alikuwa na mazoea ya kuja hapa Mwanza. Basi huyu mwanamke na mume wake walitekeleza mauaji kwa kumshambulia na silaha zenye ncha kali, hususan ambao ni mapanga na visu. Walimshambulia huyu dereva taxi katika maeneo mbalimbali ya mwili wake, ambapo polisi waligundua majeraha katika sehemu za usoni, kwenye bega pamoja na shingoni. Mwanafunzi Nicholas Telesfari huyu anafanya kozi ya marketing katika chuo cha Sauti mwaka wa tatu, alishambuliwa na kundi la wananchi waliojichukulia sheria mkononi baada ya mwanafunzi huyu kufika katika nyumba ya mtu mmoja kwa nia ya kusaidia kupakia mizigo mbalimbali ikiwemo TV, redio. Watu hao walikuwa wanahamisha mizigo hiyo kutoka katika nyumba ya awali kwenda katika nyumba nyingine, na ndipo kundi la watu wakafikiri kwamba hawa ni wezi, wakamshambulia mwanafunzi na matokeo yake akapata majeraha makubwa. Alilazwa pale Bugando, lakini kesho yake alipoteza maisha kutokana na kushambuliwa na silaha mbalimbali za jadi ikiwemo mawe, mapanga pamoja na fimbo.